Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole pamoja na Zuchu. Aise, hawa watu inavyoonekana ni kweli. Hawa watu Juma Lokole kama ni vioo basi kashamfungia Zuchu balaa. Yaani kama ni vioo Juma Lokole kashamfungia Zuchu hatari. Yaani hataki mazoea, hataki chochote kuhusiana na Zuchu. Nimetoka kuletea story kwamba bwana siku ya jana Zuchu aliweza kumnunulia baba yake gari na aliweza kuposti video kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ilikuwa ni video ambayo Zuchu anazungumza na baba yake. Kwa wale ambao hawakuiangalia, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Wala hujaniambia kazi.
Eh.
Mashaallah, mashaallah, jazakallahu khair.
Mwenyezi Mungu akusaidie. Haya, hiyo gari yako mwenyewe utakuwa unatanulia mjini.
Asante sana, asante sana. Nashukuru Allah, Mwenyezi Mungu kujalia kufanikisha kwa malengo yako yote ya kheri, Mungu akufanikishe.
Amin thumma amin.
Mungu akujalie kila la kheri, kila la kheri, kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Amin. Umeipenda lakini?
Sana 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 sana.
Haya, haya.
Haya, asante sana. Nashukuru Allah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya, amin. Haya.
Haya, haya, asante.
Kichwa habari, Zuchu atoa zawadi ya gari kwa mzee wake mzazi kabisa, ampatia. Hii ni zawadi, funzo kwa wasanii wengine kupata hela tununue zetu magari, watembelee Bolt.
Tununulie wazazi wetu. Tena amemsurprise.
Tena amsurprise ghafla.
Tena sio kama kaenda na yeye apate content.
Na uzuri kuziisha kwamba Zuchu kawa tajiri ni kwamba hii gari kalipia hela sasa hivi na imefika sasa hivi.
Sasa hivi na jina limeandikwa sasa hivi.
How much Zuchu ni tajiri? Nitake nini mimi? Dadangu tajiri, kakangu tajiri. Mimi mzaa familia ya matajiri.
Sasa kama ambavyo tumetoka kumwangalia, unaona Zuchu anamuuliza baba yake kwamba gari umeiona. Inavyoonekana ni kwamba Zuchu aliagiza mtu akapeleka ile gari kwa baba yake. Kwa hivyo Zuchu anamwambia gari umeiona imefika na nini. Haya, sasa watu wamempongeza sana Zuchu kwa hiko ambacho amekifanya na nini, lakini cha kushangaza ni kwamba nikataka kujua kwamba hii habari, kwa sababu nimeona kina Karima Story wameposti na nini, wanampongeza Zuchu kwamba ni jambo jema amefanya, lakini kwa Juma Lokole mtu ambaye anafanya kazi pale Wasafi, ni mwanafamilia wa Wasafi, Zuchu pia ni mwanafamilia wa Wasafi. Juma Lokole hajataka kuzungumza chochote kuhusiana na hiyo kitu ambayo Zuchu kaweza kumfanyia baba yake. Pita huku kwake Juma Lokole hajaweza kuposti chochote kuhusiana na mwanadada Zuchu. Hii nikathibitisha kwamba bwana ni kweli sasa hivi Juma Lokole bwana pamoja na Zuchu ni mambo yani mambo ni taflan. Hawaelewani kabisa, hakuna kusapotiana, kila mmoja ashinde mechi zake. Juma Lokole anashinda mechi zake kivyake, Zuchu naye ashinde mechi zake kivyake. Posti kitu kizuri kibaya, Juma Lokole hatii neno. Unaona bwana, kitu kizuri kibaya, Juma Lokole hatii neno. Unaona bwana. Zamani ilikuwa kama Zuchu amefanya hivyo, Juma Lokole ataposti, atampongeza sana, atampongeza na nini, lakini kwa sasa hivi Juma Lokole hahusiki kabisa na vitu vya Zuchu. Ameshamwachia Zuchu mwenyewe na watu wake ambao wanamfuatilia wafanye, lakini Juma Lokole yeye amekaa pembeni, hataki mazoea na mtu. Hatari kweli kweli. Hatari, hatari, hatari kweli kweli. So nitakupitisha tu kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Zuchu bwana kuwa amemfanyia jambo jema, jambo kubwa baba yake mzazi. Kwa nini Asumani Sudi kwa nini Othmani Sudi wasirudiane tu na Khadija Kopa wakaishi kama familia? Manake huyu hapa anasema kwa nini baba yake Zuchu asirudiane na Khadija Kopa mama yake Zuchu wakaishi tu kama familia, lakini uwezo ukajua kwa sasa kwamba kwani Khadija Kopa yeye anasemaje? Huyu akaja akasema Zuchu jamani, Allah akutunze, akutunze mpenzi, mzazi akifurahi ni raha sana, achana na huyo Diamond Platnumz asiyerudisha moyo nyuma. Alisema baba ulisema baba Akikuzingatia kwamba ulisema baba hakukuzingatia zamani, lakini umemsamehe, mambo yanaishaga bwana. So huyu hapa anasema Zuchu kwa kila ambacho amekifanya ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana. Diamond Platnumz yeye moyo wake si wa kurudi nyuma, si wa kusamehe yaliyopita. Unaona bwana, yeye manake huyu hapa pia anataka Diamond Platnumz angelikuwa pia anamjali Mzee Abduli, basi ingelipendeza sana. Ingelipendeza sana. Huyu akaja akasema kwamba da, nipe uwezo nami nijue thamani ya wazazi wangu. Mara nyingi tunawakosea wazazi wetu, pengine si kwa makusudi, ila hali ngumu ya maisha inatufanya tujihukumie sisi na kwa kuwasahau kwamba inatufanya tujihudumie sisi na kuwasahau wazazi wetu waliotuleta duniani. Mungu atusamee. Anasema type hekima na uchungu usioleta mgawanyiko angalau. Okay. So hapa anasema kwamba hali ngumu za maisha zinatufanya tujihudumie sisi na kuwasahau wazazi wetu. Kwa sababu kwamba huyo ndo Zuchu ama yakaja akasema fantastic, kwa sababu kwamba du, baba yangu anataka viatu tu lakini jasho mpaka utosini. Kwa sababu kwamba okay, why tunatangaziwa? Anasema si mzazi wake anapaswa kumtekea. Matangazo ya nini sasa? So huyu hapa anasema kwamba kwa nini Zuchu anatangaza why? Kwa nini anatangaza wakati ni mzazi wake na anatakiwa kumtekea? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba ni baba ni mama, kwamba ni baba ni mama na mtoto, kwamba ni baba ni mama na mtoto wote sura kali. Anasema Mungu nisamee mie sijazaa. Yakaja akasema kwamba huyu baba kama wangu jamani, yaani ilikuwa hata ukimpa buku 5 tu atashukuru mpaka basi. Allah ampunguzie adhabu ya kaburi huko aliko. Okay. Huyu akaja akasema kwamba angekuwa hana mbwembwe kwamba angekuwa hana mbwembwe angeutangazia umma. Maanake kuna mtu hapa amesema mbwembwe zote anasema kwamba Zuchu amemnunulia baba yake bila mbwembwe wala sifa wala nini. Sasa hapa sasa angekuwa hana mbwembwe angeutangazia umma. Kwa sababu kwamba huyo baba si amwambie mwanae aolewe aache zinaa. Manake mzee wake Zuchu huyu hapa anasema mwambie bwana Zuchu aolewe. Inawezekana mama pia anamwambiaga sana Zuchu kwamba aolewe na nini, lakini kuolewa ni mwanamke hawezi kuforce ndoa. Ni mpaka mwanaume aamue. Kwa hivyo hiyo ni Diamond Platnumz yeye ndo aamue. Maanake labda wangekuwa wanasema kwamba Zuchu no, Diamond Platnumz afosiwe na mama yake, bwana oa bwana, oa bwana, lakini Zuchu yeye yuko tayari muda wowote. Ndio maana kila siku anaimba. Hata jana niliweza kukuletea alipokuwa pale Amelda alikuja, alikuwa anapiga performance pale, akawa ana perform huko anasema, anaimba kwamba mwaka huu lazima niolewe, mwaka huu lazima nifunge ndoa, mwaka huu lazima niolewe, mwaka huu lazima nivishwe pete. Unaona bwana, kwa hiyo anatamani kweli kweli kuolewa. Akisema ndio hivyo Diamond Platnumz bado. Kwa sababu kwamba pesa za haramu hizo, maana kwa dini ya Kiislamu muziki ni haramu. Yakaja akasema amepata baraka kwa baba yake, sawa na Biblia inavyosema. Kwa sababu kwamba kwani ukimpa mzazi kitu unapaswa kutangazia ulimwengu? Watu wanahoji.